Habari gani Mwanatugeza Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zina trend huko mtandaoni. E bwana, tupo na mwanadada Tanasha Donna Oketch.
Mm. Sawa kabisa.
Bwana Tanasha, unajua toka ni kama last week alisema alikuwa Lagos Nigeria.
Mm. Sawa kabisa.
Alikuwa Nigeria kule, sasa tukujua ameenda kwa issue gani.
Sawa kabisa.
Lakini aliweza kutusanua kwamba yupo Nigeria, na Nigeria alienda ni baada ile alikuwa unajua before jana Nigeria alikuwa na white party yake.
Mm.
Na nahisi unaifahamu.
Sawa kabisa. Naam.
Ilikuwa ni bonge la show. Na bonge ilikuwa ni Tanasha All White Party, ilifanyika ilikuwa tarehe 11 Disemba ambao ni mwezi huu.
Sawa kabisa. Disemba.
Kwa baada ya show yake ile ya Tanasha Donna Oketch All White Party aliondoka akaenda Nigeria.
Mm. Mm. Nigeria. Mm.
Sasa Nigeria kule watu wakawa wanajiuliza Nigeria kafuata nini?
Kafata nini?
Kwa sababu kule pia kabla hajaenda Tanasha, Hamisa pia alikuwa kule.
Mm. Alikuwa kule.
Alikuwa kule Nigeria na yeye baadaye kuja kumuona watu wakasema kwamba alikuwa kwenye Fashion Week ya Nigeria kule ambayo anafanya kule Nigeria.
Mm.
Baadaye ilimalizika akawa amerudi.
Sawa kabisa. Mm.
Akarudi Tanzania Hamisa.
Mm.
Kipindi ya Hamisa akarudi Tanzania, Tanasha pia akaonekana yuko kule. Kuna watu walikuwa wanajiuliza maswali mengi sana.
Mm.
Kwa sababu mbona Nigeria sana?
Mm.
Kwa sababu before Hamisa alikuwa Elizabeth Michael Nigeria.
Kuna nini kule? Mm. Nigeria.
After tena Hamisa, Hamisa Tanasha.
Hamisa. Tena Tanasha. Mm.
Unajiuliza kuna nini tena huko Nigeria?
Mm.
Lakini kule Nigeria unajua ni nchi fulani ambayo imebarikiwa kuna na wasanii wengi.
Na of course wasanii wengi sana, vipaji vingi sana, na unapokuwa unazungumzia Afrika kiuhalisia, lazima huwezi kuacha kuitaja Nigeria, maana ndio ina wasanii ambao wameweza kutoboa kufikia level za kidunia.
Yeah, kabisa. Okay.
Ukimzungumzia Wizkid, ukimzungumzia Davido, ukimzungumzia Tiwa Savage na wasanii wengine wengi sana wanatoka pande za Yemi Alade, wapo pande za Nigeria.
Yeah, wengi wengi akina Yemi Alade.
Sasa wako vizuri sana.
Yeah, hata mambo ya fashion wako vizuri kule.
Vipi sasa?
Sasa Tanasha bana leo ameonekana yupo studio.
Tanasha kafanyaje tena? Mm.
Sasa sijajua ni Nigeria kule kule au atakuwa amerudi Kenya.
Eh.
Na kama atakuwa kule Nigeria basi atakuwa kuna project kubwa ambayo anataka kuifanya kule na wasanii wa Nigeria.
Na wasanii wa kule ya.
Yeah, kwa sababu mara kipindi cha nyuma sana nishawahi kuulizwa kwamba wewe wasanii gani wa kike kutoka Afrika ambao wanakuinspire wewe, yani unajivunia yani kuwafahamu wao, muziki wao unaofuatilia.
Mm. Najivunia kwa wao kuwa kuwafahamu wao, kuwafuatilia.
Mmoja wa msanii ambaye nishawahi kumtaja kutoka Nigeria alikuwa ni Tiwa Savage.
Mm. Mm. Tiwa Savage. Yeah, of course nakumbuka aliwahi kuzungumza hivyo kwamba anatamani sana, anafuatilia sana mziki wa Tiwa Savage.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ikatupa picha moja kwa moja kabisa kwamba video hii ambayo unaitazama hapo inayomuonyesha Tanasha Donna Oketch akiwa yupo studio ni moja kwa ni wazi kabisa kwamba pengine yupo Nigeria na ameamua kuingia studio kurekodi na moja kati ya wasanii hao ambao alikuwa akitamani kufanya nao kazi, na wengi wanadhani pengine atakuwa ni Tiwa Savage au pengine wasanii wengine wa kiume kama kina Burna Boy na wengineo.
Okay. Okay. Yeah. Yeah, kabisa.
Kwa hiyo tutegemee kitu chochote kile kutoka kwa Tanasha Donna kwa siku za hivi karibuni.
Kwa sababu unajua pia alishawahi kusema kwamba mwaka 2021 inshallah wanasema kama atafika salama anataka kuachia albamu.
Mm. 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 Mm.
Na albamu ni maandalizi makubwa sana kwa sababu albamu unapokuwa na albamu unakuwa umeshaini watu tofauti tofauti.
Of course, of course. Sawa kabisa.
Pia wasanii ambao ushawahi kusema watakuwa anatamani kufanya nao kazi ni kutoka Jamaica, kuna Uingereza pia, Nigeria kutosha, Tanzania pia tunamwonaga huwa yupo na Nandy na kuna project yao kitambo sana ushasema tunaachia tunaachia, lakini mpaka sasa hivi hawajaachia.
Eh. Mm. Mm. Bado hajaachia.
Kwa maana yake huenda kuna project nyingi sana. Kwa hata kama yuko kule Nigeria huenda ni project za anaendeleza muendelezo wa kuandaa maandalizi yake ya albamu.
Mm.
So ni mdada fulani ambaye sasa hivi anajituma sana.
Mm. Of course anapambana sana na kitu nadhani ambacho mashabiki wengi wamekuwa wakielezea kinampa nguvu ya kuendelea kujitahidi kutaka kufanya vizuri zaidi ni katika kuprove watu wrong.
Okay.
Maana tunakumbuka kipindi kile alipewa skendo nyingi sana kipindi anachana Diamond Platnumz kwamba yeye sio msanii, isipokuwa amekuwa msanii na wimbo wake ule wa Gere ulikuwa wimbo mkubwa kwa sababu tu amefanya na Diamond Platnumz, lakini yeye kama yeye kuimba bado.
Yeah, sure. Yeah, kabisa.
Lakini kitu ambacho amejitahidi kukifanya na kimeprove watu wengi wrong ni kitu ambacho baada ya kuwa ameachana Diamond Platnumz ametoa nyimbo zake kadhaa na baadhi zimeonekana kufanya vizuri zaidi.
Yeah. Yeah, katoa nyimbo nyingi.
Kwa hiyo
Yeah, unajua kuna ngoma moja ambayo katoa na Khaligraph Jones.
naam.
Katoa juzi hapa na kama asimu inawezekana na siku 4 au 5. Hiyo ngoma inaitwa Calypso.
No, sawa kabisa. Mm.
Katoa ngoma ni audio lakini imetembea sana.
Mm.
Ukiangalia YouTube kule imetembea, bado hajatoa video lakini audio imetembea sana.
Imetembea.
Kwa maana yake ni mwanamke kule ana approve long kwamba nyie mcho kama mnafikiria kwamba mimi bila Diamond siwezi, inabidi sasa niweze bila pasipo Diamond.
Ehe. Eh. Bila Diamond siwezi. Niwaonyeshe kwa sababu Diamond.
Kabisa unajua watu huwa watu waga wapendi kuamini. Kuna watu wanakuwa wanasema kwamba Tanasha alienda kwa Diamond kwa ajili ya kupata umaarufu.
Mm. Mm.
Wengine wanasema Diamond alienda tu kwa ajili ya ajulikane afanye muziki wake. Ndio maana ilifikia hatua wakashindwa kumatch kwamba Diamond anakuwa anawaza hivi, mwanamke anawaza hivi.
Mm. Mm. Huyu anawaza hivi.
Kwa wakajikuta wanashindwa kumeet kwenye pointi.
Kukumit kwenye pointi moja.
Kwa Tanasha akawa anafikiria hivi naye anafikiria hivi, ndio maana wakafikia hatua kufanyaje?
Sawa kabisa. Mm.
Ya kutengana kabisa.
Ya kutengana.
Kwa lakini Tanasha mziki wake uko vizuri, anafanya vizuri.
Of course, anafanya vizuri zaidi.
Mimi nampenda sana unajua. Mdada namuelewa sana.
Na of course, na ni kitu ambacho nadhani anakuwa ni tusema ni kama yeye anakuwa ni motivation au ni kioo kwa wadada wengine wengi sana ambao wapo kwenye tasnia ya muziki wakipambania ndoto zao, kwa sababu kitendo cha yeye kuweza kuvuka boda, maana amekuja Tanzania, kwao ni Kenya, amekuja Tanzania hapa akafanya vizuri na wasanii wa Tanzania kama Diamond Platnumz pamoja na Mbosso.
Yeah. Yeah.
Amerudi Kenya pia amefanya vizuri na wasanii wa Kenya wenzake kama kina Khaligraph Jones, na sasa hivi kama tuna Sauti na watu kama hao.
Sure. Sauti.
Sasa kama sasa hivi ameweza kuvuka boda kwenda mpaka Nigeria, maana yake muziki wake unazidi kukua zaidi na unazidi kukubaliwa na wa Nigeria.
Yeah, kweli.
Tunafahamu kwamba sio kitu rahisi kuweza kukubali kufanya kitu kama hicho, maana yake kufikia tu mpaka wakubali, japokuwa hatujajua ni nani, lakini lights kama ikiwa ni kweli amefanya kazi na Tiwa Savage.
Kweli.
Tiwa Savage ni msanii mkubwa sana pale za Nigeria, maana mpaka kukubali kufanya collab na Tanasha Donna Oketch, maana yake atakuwa ameona kuna kitu ndani yake.
Yeah. Yeah, kabisa.
Sio rahisi kufanya na mtu ambaye hana kitu ndani yake.
Kweli.
Kwa hiyo ameprove watu long kwamba haijalishi unapitia changamoto zipi katika masuala ya muziki, kikubwa cha msingi wewe ni kusimamia kile unachokiamini.
Yeah, kweli. Okay.
Maana alikutana maneno mengi sana, watu walimvunja moyo sana kipindi kile, lakini ameonekana kusimamia na kupambania ndoto yake kwamba nataka kudhibitishia ulimwengu kwamba mimi ni msanii na ninaweza kuimba, na kitu ambacho ni kizuri sana kwa mtu kusimamia na kuweza kukifanya.
Yeah. Kwamba mi naweza. Na Kabisa. Ni msanii mzuri, unajua kwa jinsi alivyotoka sasa hivi na kuja kuangalia katajwa mara kwanza, katajwa kwenye tuzo kubwa zile za Afrima, aliweza kutajwa, na pia kuna tuzo ambazo zimetoka juzi zile za ni EAA USA.
Na hiyo saa ya hiyo US.
Hizo aliweza kutajwa pia kama alikuwa kwenye kategori moja na kina Nandy, wakina Maua Sama na wengine wakina Simkami na Nadia.
Nominees na yes, sim.
Unaona alikuwa kwenye tuzo zile, kwa maana yake ni mwanamke ambaye ni msanii wa kike kutoka Kenya ambaye amekuja kwa kasi sana kwa muda mfupi, kwa mwaka, kwa sababu katoka Diamond mwaka huu, alafu katoka ilikuwa mwezi wa ngapi, wa pili hivi.
Sana sana. Mwezi wa pili pia mwanzoni pale.
Unaona katoka kwa Diamond na kaja sasa hivi anaanza kutajwa kwenye tuzo, analinganishwa na wasanii ambao ni wakubwa.
Wakuna wakubwa.
Unaona, kwa maana tunaona kwa sababu ni msanii ambaye ni mpambanaji na ana lengo kubwa sana la kufika mbali, kwa sababu hata ukija ukaangalia interview zake nyingi sana, akiulizwa anasema kwamba mimi lengo langu kwanza kubwa ni kufika mbali kimuziki.
Sawa kabisa.
Unaona? Yaani lengo langu kubwa kwa sasa hivi na focus zangu kwa sasa hivi kubwa ni kufika mbali kimuziki pamoja na kumlea mwanangu vizuri.
Muziki. Vizuri.
Kwa manake ni kumlea mtoto wake na muziki. Kwa ni vitu vile ambavyo vinakuwa vina rotate kwenye kichwa chake kwamba mimi muziki wangu ufike mbali zaidi na pia mwanangu akue vizuri.
Ya muziki. Chake. Kwa zaidi ya.
Japokuwa kipindi kile anaongea zile interview za kwamba mwanae akue vizuri, apambanie kumlea mwanae, ilikuwa ni kipindi kile ambacho Diamond ilikuwa inaonekana alikuwa hatoi matumizi kwa mtoto, lakini sasa hivi juzi juzi pia amefanya interview akasema kwamba sasa hivi Diamond yuko anawajibika vizuri kwa mtoto.
Na kwa mtoto. Kwa mtoto ya. Kitu ambacho nadhani kitakuwa kinamtia nguvu zaidi ya kuweza kuendelea sana ya.
Kwa manake ni kizuri. Ya, kwa manake huwezi kuwaza mara, huwezi kuwa unawaza sana kwa sababu pesa ukiwa unahitaji pesa tu kwamba baba mtoto, baba NJ mtoto anaumwa bana kikozi vipi, tuma salio mapema sana.
Sio imethibitishwa.
Inathibitishwa na kwa maana yake anakuwa anafanya kazi asivi masuala ya mtoto kaugua, jukumu itakuwa ni la baba, lakini yeye atakuwa na focus kwenye muziki wake.
Kwa hiyo la baba. Sawa.
Kwa hope atafika mbali sana. Mimi namkubali sana mdada katika wasanii wa kike kutoka East Africa, ni miongoni mwa wasanii ambao nakubali sana.
Yeah, man. Sawa kabisa. Lakini wewe pia mpenzi mtazamaji wa Together Online, mimi naamini unaweza kuwa na maoni yako kuhusiana na hili. Kwa hiyo hebu dropisha comment yako hapo chini, halafu sisi tutapita nayo kwenye post inayofuata, au sio? Na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea Together Online, basi hakikisha unabonyeza hiyo alama ya maandishi mekundu hapo chini andikwa subscribe, kisha baada ya ukibonyeza itatokea alama ya kengele, na ibonyeze mara moja, halafu turn on all notifications. Na kwa kufanya hivyo utakuwa tayari kabisa umejiunga na familia ya Together Online na kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update ikiwa unapokupostia video yetu mpya. Wakati mwingine, asante.